Sasa tukipigwa hapa kwenye royalty, maana Tanzania hatupati chochote. Tutakaa na haya maji tunajivunia tu na kutangaza sisi ni wa kwanza duniani kwa kuwa na wingi wa maji, 37% ya nchi ni maji. Alafu hatupati chochote. Hizi kanuni mnazozilalamikia nyinyi, mnaenda kwa percentage, unasema imeongezeka, hata ingeongezeka kwa percent 1000, lakini toka mwaka 2009 hatujawahi kubadilisha royalty. Tungekuwa tunabadilisha kila mwaka kama watu wa tumbaku, kama watu wa sigara na watu wengine. Hizi royalty hazijawahi kubadilishwa toka mwaka 2009. Leo miaka mingapi? Leo miaka 10. Serikali haijawahi kugusa hata senti. Lakini dola zimebadilika. Dola ilikuwa shilingi ngapi mwaka 2009? Hata bei yenyewe ya bronze mnayemzungumza leo alikuwa ananunuliwa shilingi ngapi mwaka 2009? Uchumi umebadilika. Kwa hiyo ukiangalia haya mabadiliko ni calculation za uchumi wenyewe, kwa sababu bei ya bronze unayozungumza sasa hivi kwa mwaka ule, hata wewe mwenyewe ulivyokuwa unainunua kule kwa wananchi ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi bei imeongezeka na dola imebadilika. Wakati wa 2009 tulikuwa na exchange rate ya shilingi 1000, leo tuna 2200. Hizo ni factor kubwa, ni parameter kubwa katika uchumi, zimechange. Sasa huwezi ukawa na charge hiyo hiyo toka muda huo wote. Lakini kama ina maumivu makubwa, basi mnaweza kuleta kwenye utaratibu wa kawaida tukaliconsider kwenye kipindi kinachokuja cha budget kwamba bana, sisi katika mwenendo huu baada ya serikali kupandisha tozo zake imetuasili pakubwa sana, labda tumeshindwa kupata soko kule nje, tumeshindwa kuuza, tumeshindwa kupata faida, tunaiomba serikali ilegeze kidogo, ipunguze kidogo ili tuweze kucompete na mnaweza mkajenga hoja za namna hiyo tukazisikiliza, lakini mzijenge mkiwa mnaifikiria pia nchi yenu, kwa sababu wote sisi tunachokusanya hapa ndio hicho hicho mwisho wa siku tutakachokileta kwa wananchi hao hao. Sasa tunakusanya hizi tozo hizi, lakini mimi na katibu mkuu wangu na wizara nzima tutaendelea kulipa mshahara huo huo wa kwetu. Hizi zote tunazozikusanya hizi zinarudi kwa Watanzania. Kwa hiyo Tanzania lazima mconsider kwamba ni lazima wanufaike na rasilimali zao. Sasa.
Waziri, tulichokubaliana nao ni kwamba watu bado waendelee kufuata sheria za kutumia nyavu sahihi zinazotakiwa kuvua, lakini watu waone kwamba kuna fursa ya kufanya biashara kubwa ya samaki. Akilipozungumzia swala la bahari ni kwamba sehemu kubwa sana ya bahari ipo, lakini uvuvi wetu bado tunatumia miundombinu au tunatumia zana za adilifu sana. Tunahitaji tuwekeze kwenye meli kubwa za kuweza kuvua samaki kwa wingi ndani ya bahari. Lakini vile vile tulichoweza kukubaliana kwenye kanda, kwenye maziwa kama Tanganyika na Ziwa Victoria, ni kweli watu wanahitaji kuwekeza zaidi kwenye uvuvi wa nani, ufugaji wa samaki ili kuongeza idadi ile ya samaki. Na amesema hiyo ni fursa kwa sababu sasa hivi samaki walioko Tanzania, ingawaje maziwa yetu na mito ina samaki wengi, lakini na bahari ina samaki wengi, sisi hatuvui ya kutosha, na ndio maana kumetokea upungufu wa samaki mpaka samaki zingine zinatoka nje ya nchi kama kutoka China, na tunapaswa kuhakikisha kwamba samaki tunaokula ni wa kutoka nchini kwetu ili sisi tuweze kufaidi mali asili yetu kulikoni kufaidi samaki za watu wa kutoka kama China.